Mmoja amejitia kitanzi. Jamaa huyu kwa jina Frederick Wangatia aliweza kuwa na mvurugano na mkewe. Ni tukio ambalo limekashifiwa vikali na wazee wa kijiji hicho wanaodai ubugiaji wa pombe ndio shinikizo la tukio hili.
Hali ya majonzi imetanda katika kijiji cha Shikonesi katika kaunti ndogo ya Matungu baada ya jamaa moja kupatikana amejinyonga ndani ya nyumba yake usiku wa kuamkia leo. Frederick Wangatia mwenye umri wa miaka 23 anadaiwa kujitoa uhai jana usiku baada ya majibizano makali na mke wake Pauline Mideva, ambaye anasema kuwa marehemu alirejea nyumbani akiwa mlevi na kuanza kumvuruga na hata kutishia kumuua.
Ye kukuja alikuwa ameweka panga hapo kwa hapo, ameingiza imetoka kwa longi, imetokea huku chini, ndiye akatoa akanichapa, na nikamwambia mimi sitaki kelele yako. Ukilewa unalewa kuja unanilewa mimi ama unakunywa pombe ikienda kwa tumbo. Si ukuje ulale venye wenzako huwa wanalala. Ndiye akaanzia tu hapo kelele, akanisukuma akaniambia toka kwa nyumba yangu.
Aidha, mkewe Mideva anasema kuwa tangu mumewe aingie katika ubugiaji wa pombe amekuwa akizua vurugu naye kila arejeapo nyumbani, tukio la jana likipelekea marehemu kumtorosha kutoka nyumba yao baada ya makabiliano makali yaliyolazimu ndugu zake kuingilia kati.
Unajifanyanga aje? Huyu ni bibi yako, kwa nini kila siku tu vita hapa, kila siku kelele, ukilewa kelele? Akachukua gumuti hapa, akaniambia nimekwambia toka hapa, sitaki kukuona hapa. Akanikimbiza, mimi nikakimbia. Ya kuja kwa mama akaniambia wachana na yeye akae huko. Hasira ikiisha kesho, akishakuwa mzuri tutamuuliza shida yake ni nini.
Ilipofika asubuhi ya leo baada ya matukio ya jana usiku, waligutushwa kupata mwili wake ukining'inia kwenye kamba ndani ya nyumba yake. Ni tukio ambalo limekashifiwa vikali na wazee wa kijiji hicho pamoja na kiongozi wa nyumba kumi eneo hilo Asman Nanjira, akisikitikia ongezeko la vijana wanaozamia unywaji wa pombe na kupotoka kimaadili.
Kwingineko, makachero.